Shukuru Wizara ya Afya. Nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Utamaduni. Nichukue nafasi hii kumshukuru yeye Dr. Peter Kisenge. Alikuwa na uwezo wa kuchukua makundi mengine tofauti, lakini ameligusa kundi ambalo tunaamini kabisa ni kundi ambalo limeanza, tuna makundi mengine yatafata. Nakushukuru sana Dokta, umesimama vizuri katika kuhakikisha unamsimamia mama ngazi zote za kuhakikisha kila Mtanzania anapata afya. Tumekuwa na dhamira ya kukutana leaders kuchanga mamilioni ya fedha, lakini hatuna dhamira ya kumchangia mtu afya yake. Tumekuwa tuna dhamira ya kupanga mipango ya kuzika, tumekuwa hatuna dhamira ya kupanga mipango ya kuokoa mtu afya yake. Tumekuwa na dhamira ya kujipanga mpaka kupata sare za kwenda kuzika. Tumekuwa hatuna dhamira ya kwenda kupangiana utaratibu wa kupeleka chakula cha mgonjwa hospitali. Tumekuwa tuna dhamira ya kukubaliana tukazike kwa Kondo au Kinondoni kwa Kanumba, lakini hatuna dhamira ya kukubaliana dawa za mgonjwa zinatakiwa kiasi shilingi fulani, tuchangiane ili mwenzetu apone. Dr. Kisenge, umetufungua njia, umetupa mwelekeo wa tasnia na maisha tunavyozidi kuishi. Kama leo tuna uwezo wa kunywa mahenesi, tukafanya mabirthday ya bei ya gari, tukafanya vurugu zote za kidunia ambazo hata shetani anatushangaa, lakini hatuwezi tukasimama kuangalia afya za wenzetu. Ni ukweli usiopingika. Dokta, umekuwa unapokea simu yangu na simu za wasanii mbalimbali kuokoa maisha ya wasanii, na umekuwa kila mara ukiulizia afya za wasanii hao, na mwisho kabisa ni ya mwenzetu aliyepotea juzi tu hapa. Ulishirikiana na mimi ngazi kwa ngazi, bega kwa bega, na ukaja kujua tatizo la mgonjwa yule, lakini bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi. Dr. Peter, tuna masuala mengine tunamsingizia Mungu tukisema kwamba jamani ahadi yake ilifika. Lo hasha. Hata Mungu sisi wengine tunayewasiliana naye kwenye nyumba za ibada anatushangaa kusema kwamba huyu mbona hakuwepo kwenye kalenda yangu mwezi huu. Lakini kwa kuwa hatutaki kuamini kwamba kuna wataalamu ndani ya nchi hii, tunakusanya nguvu nyingi. Na mimi leo niwaambie Watanzania kupitia eneo hili, tunakufanya nguvu nyingi za kukusanya fedha kupeleka wagonjwa wetu nje. Sasa hivi kabla hujampeleka mgonjwa nje, nje ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na wasihi sana Watanzania. Dr. Peter Kisenge, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa naibu waziri wa afya, katibu mkuu wa afya, waziri wa afya na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wasanii wa Tanzania tunaamini tunapenda neno bure, lakini bure hii haitakaa sana. Bure hii ni ya miezi michache. Niwaombe sasa tujitokeze tupime. Hatuna nia sana. Sisi tumekuwa wezuri sana kupima vinywaji. Tukiambiwa kinywaji hiki hakina alcohol tunapima. Tukiambia kinywaji hiki kiboko kinalewesha hatari tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kinapoteza fahamu tunapima. Na sasa hivi tukiambiwa kinywaji hiki kinaongeza nguvu za kiume ndo tunapima kabisa. Tunapima. Lakini tumekosa kupima afya zetu. Tunapoteza nguvu kazi wa taifa. Tunapoteza vijana ambao leo na kesho wakitengenezwa vizuri afya zao, wakapimwa. Kujigundua afya sio kwamba kufa. Kujigundua afya ni kuishi makini kwenye tahadhari na kwenye kujua kwamba kila kitu changu ninachotakiwa kukifanya kuna kiasi. Leo hii kama una afya hujapima, kila kitu unachokifanya unaona wewe ni nini? Ni sawa, kwa sababu hujui afya yako, unakiona kila kitu ni sawa.
Taasisi ya Jakaya Kikwete ni moja ya taasisi kubwa Afrika, lakini ni taasisi inayoongoza kwa matibabu ya magonjwa na upasuaji wa moyo. Dhumuni la kuwaita wote kwa pamoja, taasisi ya moyo tumeamua kushirikiana na nyinyi wote wasanii mbalimbali na wenzetu wa BASATA ili tuweze kuwasaidia wananchi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowajali wananchi na kuwapelekea huduma hasa hizi za matibabu Pale walipo, na mojawapo ni ya kukinga haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutaka kwamba tuwafikie na wasanii na watu mbalimbali kwa kuwapima kwa punguzo, na tumeamua kwamba katika kliniki yetu ile ambayo iko pale Kawe, siku za Jumamosi na Jumapili tutatoa matibabu bure kwa wasanii. Bure, unakuja unapima, unachekiwa ili kugundua, kwa sababu afya ndio kitu cha msingi. Hatutaki tusikie labda msanii ameanguka akiimba, hatutaki, kwa sababu tukigundua tunakwambia sasa unatakiwa ufanye hivi na hivi. Lakini vile vile wasanii ni kioo cha jamii, mtatusaidia sana kuwaeleza watu jinsi ya kujikinga na haya magonjwa ambayo yanachangia vifo vingi duniani kote. Magonjwa yasiyoambukiza yanaua karibu watu milioni 17. Kwa hapa nchini Tanzania haya magonjwa tu yasiyoambukiza yanachangia asilimia 9, na serikali unatumia hela nyingi sana kwa sababu watu wengi hawajui, watu wana shinikizo la damu hawajui.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.